Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na CAREN Simba pamoja na Zari the Boss Lady. Moja kati ya video ambayo inaendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo ameiposti CAREN Simba kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Wawili hawa wameweza kukutana Kinshasa, Congo. Baada ya kukutana wawili hawa, Zari the Boss Lady pamoja na CAREN Simba, mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao, wengine wakihoji urafiki kati ya CAREN Simba na Zari the Boss Lady umeanza lini? Hii ni kwa sababu tu kuna kipindi cha nyuma hapa CAREN Simba alihusishwa na kudeti na Diamond Platnumz, lakini kwa Zari yeye mnafahamu kabisa ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. CAREN Simba yeye baada ya kuposti video ambayo nitakusogezea hapo, aliweza kuandika moja kati ya caption fupi tu akisema ya kwamba with my beautiful Zari the Boss Lady. With my beautiful Zari the Boss Lady. Hiyo ilikuwa ni caption ya CAREN Simba. Wawili hao wameonekana wakicheza na kuimba Komasava ya kwake Diamond Platnumz wakiwa Kongo. Hebu acha tutazame video hii hapa ambayo imepostiwa na CAREN Simba kupitia ukurasa wake huu wa Instagram.
Sanibonani, hamba namajita ZPTT. Sa, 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 ay, tata.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo wakiendelea kuenjoy na kucelebrate nyimbo ya Diamond Platnumz, nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Komasava. Wawili hawa wakiwa Kongo wamekutana, na nadhani kutakuwa kuna shughuli, kutakuwa kuna jambo ambalo limewapeleka Kongo, lakini baada ya kukutana wameweza kuonyeshana upendo mkubwa, wameenjoy nyimbo ya Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji zake akicheka sana. Huyu hapa akaandika maoni yake akasema kwamba bado nalia sana jamani. Lakini CAREN akaja akasema kwamba baby out there only one place, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za makopa kopa. Oh, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema Zari ni kitu bwana, kakufunika hapo ujue. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba narudisha bikira kwa mtume. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo ndo nimewaonyesha watu wa Insta. Leo ndo nimewaonyesha watu wa Insta. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha nilie kidogo jamani, lakini mpuzi wewe. Huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba what? Oh. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba natamba nao huku kwetu Kongo, akaweka emoji ya Kongo, na wanarudi Tanzania no no, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu akaweka emoji za fire akasema kwamba majike ya Simba haya, kwamba wawili hawa wote wamewahi kutembea na Diamond Platnumz, ndio maana unasikia wanaitwa majike wa Simba. CAREN Simba alihusishwa sana kudeti na Diamond Platnumz, lakini Zari the Boss Lady nafikiria watu wote wanafahamu kwamba alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz na walibahatika kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Lakini oya, moto sana hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba fungua Insta jamani. Duh. Lakini hoteli ya Kongo hiyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba naona kabisa tumeisha popote rafiki, maana uwi wamefika kwa matajiri, nalia sana. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, hii imeenda jamani, lakini wow my beautiful. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za fire. Huyo hapa akaja akapongeza akasema hii ndio inatakiwa. Wanawake tutakuwa tusapotiane wanawake kwa wanawake. Zari mzuri jamani, kweli wewe ni simba jike. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nilishangaa imekuwaje Zari kamfollow Huyu. Lakini hiyo akaja akasema kwamba mishangazi ya kwenda hii, mbona kama mpo Kongo jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wote mnaonekana kama mna miaka 22. Da, kweli inawezekana jamani, Zari ndo kawa binti kabisa. Lakini maua mazuri yamependeza ukiyatazama, maua mazuri yanapendeza ukiyatazama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari anaonekana ana miaka 30, alafu wewe CAREN Simba unaonekana una miaka 40. Oh, naambiwa Zarina anaonekana na miaka 30, CAREN Simba anaonekana na miaka 40. Kati yenu nyie nikipata mshangazi mmoja nimeshatoboa maisha, kwamba kwa bahati nzuri akampata CAREN Simba au akampata Zari the Boss Lady, unaambiwa yeye atakuwa ametoboa kimaisha. Hebu tia maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.